Ni makazi mapya kwa vijana wanaotumia dawa za kulevya. Vijana hawa wamepitia mengi, ikiwa ni pamoja na kunusurika kifo. Walishakata tamaa na maisha. Kwa Amos Paul, dawa hizi zilisababisha awe mkabaji, mwizi na mambo yasiyohitajika katika jamii yaligeuka mtindo wa maisha. Lakini sasa amegundua njia mpya.
Niliwahi kukutana na vichapo vitatu tofauti tofauti hapa hapa Mwanza. Sasa baada ya kukutana na vile vichapo ndo namkumbuka Mwenyezi Mungu. Mungu nisaidie, umeshafanya tukio wamekukamata, ndo namkumbuka nani? Mwenyezi Mungu. Yote ni madawa. Kwa hiyo madawa in short kati yameniathiri sana, lakini sasa hivi fresh, najisikia fresh, ni mtu mwenye kujitambua, najielewa, naelewa nini maana ya maisha.
I had a dream of doing physics just like Albert Einstein, but since I became a drug addict,
Kwa muda mrefu Amos alikuwa msiri katika utumiaji wa dawa za kulevya.
man, I was always the best, I could never be second.
Wazazi wake waliamini anatumia pombe za viroba, wakiwa hawajui muda unayoyoma. Hali yake ilizidi kuharibika, ndipo majirani walipoingilia kati kumnusuru.
Baada ya kukaa mzazi wangu na watu kumshauri wazazi, unajua kuna wazazi wengine wana experience za utumiaji wa haya madawa haya. Anajua mtumiaji wa madawa ya kulevya anakuwa hivi, huyu wa bangi anakuwa hivi, anakuwa anajitambua kidogo, lakini utumiaji wa madawa ya kulevya bana, pale ni taa fulani, ndio mwisho wa lami. Yaani unakuwa ni vagaranti kuanzia mwili wako ujijali, mavazi ujijali, kuoga yenyewe inakuwa ni shida.
Kapita mchongo hakuna kubahatisha, sababisha na kisha tuchagame kabisa, ndo unatimba mimi natisha.
Pasco ana machungu moyoni, lakini mbali na yote anashukuru walimwengu walimfunza mengi, hasa baada ya kunusurika kuuawa.
Mvivu wa kufikiri utaishia tukuspendi. Yeah. Remember tulipotoka kama sana gwala gonga.
Unakuwa kama na mkosi, unakamatwa mzee, unachezea kichapo cha raia, wanapiga wale kwa sababu wana uchungu. Mtu ametafuta kitu chake kwa jasho lake, wewe unafika unakichukua tu. Nimepigwa sana, lakini Mungu alionyesha upendo juu yangu mimi na aliniokoa. Aliokoa nafsi yangu kwamba sikuuawa, ila cha moto nilikiona. Naweza nikasema ile ndio dunia au walimwengu walinifunza.
Eddie Daxi ni msimamizi kituo cha Back to Back Sober House. Anaeleza changamoto alizopitia kabla ya kuamua kuwasaidia vijana wengine walio katika minyororo ya dawa za kulevya.
Drugs, no drugs.
Kwa muda mrefu nimetumia, kwa siwezi hata kukwambia muda miaka mingapi, lakini ni muda mrefu nimetumia madawa ya kulevya, na ilifikia kipindi kwamba mpaka nilijikatia tamaa kwa kweli, kwamba nilikuwa namuomba Mungu radi kesho asubuhi labda pakikucha mimi niwe maiti, lakini nikawa najikuta nikiamka nikijitikisa natikisika, naamka niko mzima, sifi.
Amos amepoteza ndoto zake, lakini anaona kuna nafasi kubwa kuzifufua ili kufikia malengo yake ya baadaye ya kutoka hapa.
Sasa hivi mimi kwanza kabisa sifikirii madawa, na mtu anayejihusisha na masuala ya madawa yani anatakiwa akae mbali kabisa na mimi. Kitu ninachokifikiria mimi sasa hivi ni mimi nitaenda kuishi vipi pale nje bila kurudi katika utumiaji wa madawa na malengo yangu nilionayo hapa, kwa sababu mimi nakaa hapa na malengo. Malengo yangu nilionayo hapa, nataka nirudi shule, nikasome.
Mwalimu wa Kisimba ni mmoja wa wanaharakati dhidi ya dawa za kulevya katika shule ya sekondari Nsumba jijini Mwanza. Anaeleza madhara ya dawa hizi kwa vijana walio hatarini katika taaluma.
Mtu akishaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, si kazi rahisi sana kumrejesha katika hali ya kawaida, na hasa katika tendo zima la kwetu sisi ambalo linahusisha ujifunzaji na kusoma na kujifunza darasani. Linapunguza na linaathiri sana ubongo na uwezo wa kufikiri, uwezo wa kuzingatia na kuchukua maarifa na namna ya kuyatumia katika jamii. Kwa hiyo hili tuko tunapambana nalo kwa mujibu wa taratibu kwa mujibu wa sera ya elimu, liko linafanyiwa kazi vizuri kupitia miutasari ambayo ipo kwa mujibu wa sera ya elimu.